Wachukuzi wa mizigo mkoani Mtwara wamewaomba wafanyabiashara wa mazao ya nafaka kuzingatia vipimo sahihi vya ujazo wa magunia ili kulinda afya za wabebaji. Wamesema wafanyabiashara wengi wa mazao wana tabia ya kujaza magunia kupita ujazo rasmi na hivyo kusababisha hatari kwa afya zao. Aidha, wamedai kuwa malipo wanayopata ni kidogo sana ikilinganishwa na uzito mkubwa wa mizigo hiyo. Wamedai hulipwa ujira wa shilingi 500 tu kwa kubeba gunia kubwa linaloitwa lumbesa ambalo uzito wake unaweza kuwa maradufu ya kilo 100.
Kama kwenye serikali walisema kwamba maximum mzigo, kila mzigo uwe kiasi cha kilo 100, lakini wakulima wanavyotoa mzigo shambani wanazidisha kilo 100. Mzigo mwingine utakuta kilo 150, 160 unakuja kubeba huko. Lakini malipo yanaonekana yale yale ya shilingi 100, ya kilo 100. Yaani hamna wanavyoongeza kima cha juu kusema labda kama 150 labda tulipe kwa 700 au 800 au 1000. Lakini wakija hapa 150 ile ile wanataka tubebe kwa shilingi 500.
Swala kubwa katika ujazaji wa mizigo, yani tunamaanisha lumbesa, kwamba inakuja kuonekana kwamba mtu anatia gunia kilo 120, 150, 140, lakini malipo ni machache. Kwa hiyo hizo ndizo changamoto sisi tunazipata.
Kero kubwa inayotupata sisi, magunia wanatia makubwa sana, wanatia kuanzia kilo 120 mpaka 130 mpaka 150, alafu bei inakuwa ile ile ya shilingi 500, wakati siku zote tulivyopatana na wafanyabiashara wetu kwamba gunia la kilo 100 ni shilingi 500. Sasa inavyotiwa kilo 150, 130, 140, bei inakuwa ile ile ya shilingi 500. Kwa hiyo inakuwa sisi hatuna maslahi na wanatuumiza zaidi.
Wakizungumzia hali hiyo, wafanyabiashara wamedai kuwa wamekuwa wakilipa wachukuzi kiasi hicho cha pesa kwani ndicho kiwango kilichopangwa na serikali. Aidha, walidai kuwa wanalazimika kujaza magunia hayo ili kufidia gharama za ushuru wanazotozwa katika vizuizi barabarani.
Wachukuzi na wamama wanapepeta na watu ambao wanakuja kufanya kibarua cha kusaga, wanasaga na kulipa na kuondoka, ambayo taratibu yake imepangwa, sio sijapanga mimi, imepanga serikali. Kama gunia moja la kilo 100 ni shilingi 500, mtu ukishabeba pale kupeleka pale. Kwa hivyo bei ni ile ile ninayoitumia, shilingi 500 kubeba mahindi kuingiza ndani, shilingi 500 mtu kukoboa na kumlipa hapo hapo, na shilingi 500 kukusagia na kumlipa hapo hapo.
Kwa maana tatizo lingine linasababisha nini? Kwa mfano kama vile ushuru, kila idara. Kwa mfano unatoka kijijini umenunua biashara ya mahindi, umelipa ushuru wa kijiji, ukija kila geti inabidi uache pesa, unalipa mle magetini. Kwa maana inawezekana ukanunua mahindi hata mfano kama sasa hivi, kwa sababu bado hajawa mengi, kwa shilingi 800 shambani, lakini mpaka nafika sokoni gharama za barabarani zishafika shilingi 200. Kwa maana anakalia 1000. Kwa maana ili mfanyabiashara naye apate chake lazima auze 1200 1100 ili kwamba naye aweze kupata hela. Kwa maana inatokana na jinsi gani geti za baba ziko nyingi. Kwa hiyo ilikuwa tunaiomba serikali, kama ni mfanyabiashara ashanunua biashara shamba, mageti ya njiani kama vibali ushatoka navyo kijijini, waache ili kidogo maslahi yawepo kwa lalahoi. Lakini endapo kama itaendelea kwa hali hii, bado biashara zitakuwa kwa ngumu.
Biashara sio mzuri sana, hasa kwenye upande wa mahindi, kwa sababu bidhaa ya mahindi imekuwa adimu sana, hali ambayo imefanya mpaka bei kuwa kubwa mno. Kwa mfano sasa hivi manake gunia limefika 120,000, na hii imechangia baadhi ya wafanyabiashara hasa kina mama wenye mtaji midogo kuacha au kuondoka kabisa kwenda kutafuta namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kijumla hali sio ya kuridhisha, na hii pengine si kwa sababu ya mvua, na kama hivyo mahindi yakifika yanakuja wakati ya mabichi, kwa tunapata gharama ya kuanika upya, tunapoteza kilo. Kwa hiyo kijumla hali sio mzuri sana. Kwenye mchele kidogo kuna afadhali, ingaje bado bei ziko juu, kwa sababu sasa hivi mchele umefika mpaka 2300, 2500. Kwa hiyo hali sio mzuri sana.